Ila nyumba yangu Jeje ira.
Ndio.
Wekande kusiku. Ndio mwe maremo vigongo.
Ndio.
Maana maisha ga ukara kara jibu karanga machachari.
Asante.
Lakini alhamdulillah.
Tafuta kitu hapo ndani. Ndio. Nyumba wakaandika na usiku.
Ira nyumba yangu kaandika usiku ira. Oma maana ndio kazi achikandika usiku da da mpaka sa nyumba yangu.
Ndio.
Sasa baada ya kukara vira cheza bano achambambia vya marehemu. Bwana badilika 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 mara sasa nime badilika sasa mino. Hivi hasa mimi nkabadilika basi. Siku ya songa kwa mwenga.
Ndio.
Kwa hivyo Jeje alhamdulillah.
Sasa Jeje bwana alibadilika, lakini akatengeneza vijana wawili hao. Mimi hapa mzungumzaji na aliye kwa picha.
Bali Jeje mimi mwana wao.
Mashallah.
Mimi abu Njumazani.
Ndio.
Kasimuzani.
Ndio. Alawezani.
Alawezani.
Iko
Asa hiyo Jumazani.
Ndio.
Na Kasimuzani. Sa abu yao Mwakoja bara.
Ndio.
Mwakoja mimi nsawe. Mjaramayo.
Mashallah.
Kona.
Ndio.
Mpaka yani mpaka nkuweze vizuri azikona njirani. Kwamba yuwi mimi zangu ni Omar Salimu bwana. Lakini jina ambalo ni origin kabisa.
Ndio.
Chambata kama Mwajimbe atakuka na kwamba Mwajimbe ni bwana.
Sasa
Yani mimi nkiishi na biashara sana zina mambo mmoja ataka kwa MZEE MWAJIMBE mpaka akamba na kwa MZEE MWAJIMBE. Mambo ya bara.
Naam.
Akuja mbata kwa Omar Salimu.
Alaikum salam. Salam Sheikh.
Una vya sembe ni kwa Mwakoja.
Ndio.
Ndio kheri bwana.
Mashallah, shukran sana.
Mimi ndugu huyo bwana.
Asante sana, asante sana. Haya, mtazamaji mpendwa wa channel yetu Kausar TV 24 Hours. Huyu ni mzee wetu ambaye anaitwa anasema Omar Salim Lakini Mnyeto, lakini jina lake maarufu anaitwa Mwajimbe.
Omar Salim. Mnyeto. Mwajimbe.
Hiyo ndio jina maarufu Sasa
kabisa. Ushaka kwanza MZEE MWAJIMBE unachukua kwa Omar Salimu.
Ndio.
Kwa kupitia Mwajimbe kwanza. Ndio onekana kweli hiyo.
Sasa inshallah vizuri sana. Hapa tumefika katika sehemu ya Mangawani. Huku ndiko ambako kumezaliwa ndugu yenu Abu Hasanat na baba yake akiitwa Hassan Zani, lakini hapa anafahamika kama Jeje. Kwa hiyo sikia Jeje kwa ni mnyama ni Amiri Zani. Kule Likoni anafahamika kama Amiri Zani. Amiri Zani. Wa alaikum salam wa. Salama Sheikh. Nzuri sana. Sasa hiyo Jeje ni nickname.
Tena pastora ya Jeje vile vyoishi.
Hiyo ni nickname. Lakini kule kwetu Likoni anafahamika kama Amiri Zani.
Ambaye abadilika.
Ndio, baada ya kubadilika.
Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake.
Amin, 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 amin.
Maana kana mwisho mzuri.
Inshallah. Ndio.
Mwisho ndio bora kuliko mwanzo.
Kweli kabisa. Na hapa tuko na ndugu yetu pia ambaye nafikiri ni imamu wa msikiti huu ambao tumekuja. Sheikh, unaitwa nani?
Majina naitwa Salim Salim Koja.
Ndio.
Mimi ndiye imamu wa msikiti huu wa Mangawani, Masjidi Nur.
Ndio.
Na madrasa yake. Kwa hivyo mimi ni imamu na alafu ni ustadhi.
Ni ustadhi pia pale.
Yeah.
Mashallah. Labda umehudumu hapo kwa kipindi cha miongo mingapi?
Kama miaka 25.
Kama miaka 25, mashallah.
Bado niko hapa.
Bado kidogo tufikie miaka yangu. Bado kidogo tufike.
Kwa hivyo alhamdulillah. Kwa hivyo kutoka nidhaminiwa hapa, niko hapa.
Ndio.
Mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatuachia inshallah.
Mashallah. Kheri sana, kheri sana.
Inshallah. Kwa hivyo karibuni.
Hii inaashiria subra kwamba maduati wale walinganiaji chupukizi wawe na subra. Ndugu yetu huyu amehudumu katika msikiti huu Nur. Hebu pige picha Sheikh. Tukua msikiti Nur 25, ambapo hili ni jambo leo limekuwa mtihani sana kwa walinganiaji wengi. Mtu akikaa miezi 3, miezi 6 ashachoka, hususan katika area hizi za mashambani watu hawawezi kushaona. Kwa hiyo waige ndugu yetu hapa amesema amekaa hapo kwa msikiti miaka 25 kama imamu na mwalimu wa madrasa, bimaana kipo hakipo yeye yuko. Kwa hivyo wale ambao wanaangalia shilingi, hebu pateni somo la subra hapa, tusipate maneno marefu. Ndugu zangu ambao tumekuja nao wageni wageni, kwanza napenda ndugu yangu Mtirichi hapa, hebu tupatie maneno kidogo kama dereva wetu.
Shukran sana kwa wale ambao wanatazama Al-Kauthar TV. Leo tumepata safari nyingine na Sheikh Abu Hasanat. Juzi tulikuwa maeneo ya Mbita huko.
Ndio.
Na leo tumeingia sehemu inaitwa Mangawani. So mimi nashukuru sana kwa safari hii.
Na mimi sijui Abu Hasanati sijui itakuwaje, kwa sababu mi naona safari zangu nyingi nimekuwa na Digo na watu ambao wako karibu na mimi ni Wadigo.
Ndio.
Naona mnitafutie jina la Udigo sijui itaitwa nani sasa.
Mzee atakupa jina. Mzee atakupa jina sawa. Inshallah, inshallah. So ili upate jina kwanza, natakana mke wa pili apatikane huko.
Okay. Inshallah.
Unasemaje?
Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi.
Ukishaoa tu jina ushalipata.
Kwa sababu watu wengi hata wananiambia nakaa kama Mdigo.
Na kweli.
Ya, sasa ni pengine jina ndio limebaki tu, sio?
Inshallah, inshallah. Barakallahu fik.
Okay.
Na niko na mzee wangu Hassan Ali Zani, si ndio Sheikh? Naam, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi kwa majina ni Hassan Ali Zani.
Ndio.
Mimi ni mkaaji hapa pa Mangawani.
Naam.
Hata huyu ni mwanangu.
Ndio.
Bwana Abu Sanati ni mwanangu. Babake ni mdogo wangu. Babake ni Hassan Juma Zani.
Naam.
Kwa hivyo kitu ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeamka salama mpaka sasa hivi, na wenzetu wametoka hatua, Mwenyezi Mungu amewajalia wamefika, alhamdulillah.
Naam.
Na wale ambao labda ni wageni kwangu mimi nikiwaangalia, nashukuru sana na nimejawa na furaha sana, kwa sababu tayari ingawaje ni wa kuhesabu, najua kuna wengine wanakuja, lakini mgeni hata mmoja ukimpata kwa Mwenyezi Mungu, hasa akiwa mgeni wa kheri, mgeni wa mambo kama haya ambayo tunayafuata.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nashukuru na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja.
Ndio.
Na hii kazi ambayo Abu Sanati anaiendeleza, Mwenyezi Mungu pia ampe nguvu zaidi, kwa sababu kuna mahali kwingine ambako huwa kama vile ambavyo tuliambiwa tuwe tukikumbushana, na katika yeye ni mwepesi wa kukumbushana, na katika kukumbuka tunakukumbushana tunapata ndani yake wale ambao walikuwa wameghafilika na wamerudi kwa njia. Kwa hivyo namwombea Mungu pia naye kazi hii ifanye vizuri, na sisi pia nasi ambao tuko nyuma kwa kufuata dini hii yetu, dini ambayo tumeashiriwa mambo mengi mazuri. Sasa ni sisi nasi pia tuwe na bidii, wale ambao walikuwa wamerudi nyuma kidogo waongeze nguvu ili tuweze kupata mwisho mzuri inshallah.
Mashaallah.
Assalamu alaikum
wa alaykum salam wa rahmatullahi. Na yule pale ni mjukuu wako yule. Hassan njoo hapo. Yule sasa ndo Hassan Zani yule. Huyu ni Hassan Zani sasa.
Vizuri sana. Vizuri.
Njeje sasa hii.
Unatuendelezea jina tunashukuru.
So huyu wewe unaraba Hassan. Inshallah khair. Kwa inshallah tumefika salama alhamdulillah. Tuko hapa leo, lengo na kusudio sio kwa biashara nyingine ya kuuza mifugo wala ya biashara ya nguo au yoyote, bali biashara yetu kubwa tumekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amesema na Mtume amesema, tunakumbushana. Allah anatuambia wa andhir ashiratakal aqrabin, e Muhammad, nenda ukawakumbushe na waonye ndugu zako wa karibu. Ushaona, hii Mtume anapewa ya kwanza kabisa katika dawa yake kwamba yeye adili kwanza na watu wake, mjomba, shangazi, sawe, adili na hao kabla akazungumza na sawe mtu mwingine, aanze na sawe wake. Kabla utafute shangazi mtu mwingine, aanze na shangazi wake. Kwa inshallah leo tuko hapa kutoka sasa hivi mpaka mida ya saa 11 jioni. Allah akituafikia kila kheri. Mwenyezi Mungu atubariki, atupe afya na ajalie safari hizi ziwe nyingi na nyingi, ili tuzidi kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na msema kweli, unaweza kusema bwana, una furaha yote bwana? Hatuna furaha yote bwana. Okay, kheri sana, kheri sana inshallah.